Mtazamaji, bado tunaendelea kupiga story na baadhi ya wachezaji wa Kitanzania ambao wameweza kupata fursa kutoka nje ya Tanzania na kuweza kupiga soka la nje ya nchi, iwe katika mipaka ya taifa ya Tanzania, yani kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi huko, lakini nje ya taifa, nje ya bara la Afrika pia nao tutaweza kuwazidi kuangazia na kuwatafuta kuweza kupiga nao story za hapa na pale. Leo niko na Hans Benson, huyu yupo kule nchini Namibia katika klabu inaitwa SKW. Ni miongoni mwa wachezaji ambao nao ni talented na wamepata fursa kwenda kule. Atatueleza ni kitu gani kilichompeleka Namibia, lakini ukiachana na hapo pia atazungumza vitu vingi kuhusiana na yeye, utaifa wake. Je, ni yeye ni miongoni mwa baadhi ya wachezaji ambao waliweza kubadilisha uraia kama vile ambavyo tunawasikia hao wengine wa Tanzania ambao wanaocheza soka huko majuu na vilabu vikubwa ambao bado hawajajulikana kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani. Tuko na Hans Benson. Hans, karibu sana bro.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Namibia wanasemaje?
Namibia wanaendelea vizuri sasa. Yeah.
Na SKW vipi huko?
SKW wako vizuri, ndo tunajiandaa na msimu. Yeah.
Sasa tutaendelea kubaki kwenye football au utaingia kwenye kusoma zaidi hii football uiache kwanza?
Kila kitu kinaenda sawa. Hapana. Nitabaki kwenye mpira lakini pia nataka nisome masuala ya michezo. Ili pia niwe na apart from football pia niwe na elimu ya mchezo. Ya mambo ya sports vitu kama hivyo.
Nani aliyokupeleka kule Namibia?
Kule Namibia mama alipata kazi. Mama alivyopata kazi na mimi kipindi hicho nilikuwepo na ndoto, yani nilikuwepo na ndoto ya kusema kwamba nataka na mimi niwe mmoja kati ya professional soccer players. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikasema hii ni fursa kwangu. Kwa hiyo nikafika kule nikatafuta tafuta timu, nikaenda nikafanya majaribio, bahati nzuri nikafanikiwa, nikapata timu, nikawa pia nachezea timu yetu ya shule. Yeah, ndo kidogo kidogo nikazidi kukua mpaka hivi leo nipo hapa.
Sasa nani aliyokushawishi uingie kwenye football?
Kiukweli nilikuwaga nawaangalia wachezaji kama Steven Gerrard na Fernando Torres, nilikuwaga nawapendaga sana kipindi nilivyokuwa mdogo. Nikawa nasema nikiwa mkubwa nataka niwe kama Steven Gerrard. Kwa vitu alivyokuwa anavifanya Steven Gerrard na mimi ndo nilikuwa navifanya, nikawa najaribu kuvifanya hivyo vitu. Kwa hiyo yani passion ya mpira ikaanza kujijenga polepole mpaka hivi sasa ndo imekuwa kitu kikubwa sana kwangu.
Sasa ina maana ni shabiki wa Liverpool.
Ndio.
Haya bwana Majogoo ya jiji la London mwaka wao.
Mwaka wetu.
Okay, fine. SKW ni nani aliyekupeleka pale ukiachana kuingia kwenye process za shule mpaka wanakuja wanakuchukua wenyewe? Vipi, hem tuambie ilikuwaje kuwaje pale na timu ya pale ya Black Africa ilikuwaje pia mpaka na wao wenyewe wakakuona?
Black Africa. Mwaka 2018 kuna Mtanzania ambaye kwa bahati mbaya sikupata kuonana naye. Alikuja kule Namibia akafanya majaribio na timu ya Black Africa. Kulikuwa kuna mechi fulani vya timu ya shule tulicheza. Baada ile mechi kulikuwa kuna mmoja kati ya watu wa pale Black Africa walikuwa wanaangalia, akaniita baada ya mechi akaniambia, nimependa ulivyocheza, ningependa kukuita kwenye majaribio ya ile timu ya Black Africa. Kwa hiyo nilivyoambiwa hivyo nikaichukua, nikaenda, nikafanya pale majaribio ya kama wiki moja. Kipindi hicho bado sina timu, nipo nachezea timu ya shule tu. Nikaenda pale nikafanya yale majaribio, nikapita, lakini kutokana na umri na pia kwamba nilikuwa shule na Black Africa ni timu kubwa, yani ni kama tuseme kama Simba au kama Yanga hapa Tanzania, na wanahitaji yani uwepo wako, yani unatakiwa kama unajiunga na ile timu unaacha kila kitu kingine, una focus na timu. Kwa hiyo kwa hilo mimi ilikuwa ngumu sababu bado nipo mwanafunzi wa shule. Kwa hiyo nikasema, wakaniambia kwamba kuna timu inaitwa Ramblers ambao ni academy lakini pia ina timu ambayo inashiriki ligi au Ramblers sasa.
Numbers. Au Black Numbers, okay.
Kwa hiyo nikaunganishwa na kocha wa Black Africa akanipeleka kwa kocha wa Ramblers, akamwambia kuhusu mimi. Kwa bahati mbaya ilikuwepo ni katikati ya mwaka na kipindi cha usajili hakikuwepo bado. Kwa hiyo ikabidi tu niwe nafanya mazoezi na timu.
Sawa sawa.
Nikafanya mazoezi, ilivyofika kipindi cha Novemba hivi, by that time nikaja nikawa registered sasa kama mchezaji wa timu ya Ramblers. Nikacheza mechi chache za Ligi kuu na Ramblers, lakini nafasi ya Ramblers pia ilikuwepo ni ndogo, sababu kule kuna wachezaji wengi afu wote ni very very talented kwenye ile timu ya Ramblers. Kwa hiyo nafasi kwangu ya kucheza ilikuwepo ni limited sana. Kwa nikaanza kuangalia alternative options ambazo naweza nikacheza pia ligi kuu, lakini nikacheza kwa muda mrefu, yani napata opportunity nyingi zaidi yani nilizokuwa nazipata pale Ramblers.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikajitokeza SKW, kuna kocha wa pale SKW, ni kocha wa I think ni timu ya under 13. Alinifuata akaniambia kwamba kwa nini usije kwenye majaribio ya SKW. Nikaenda nikafanya pale majaribio yangu, yalikuwa ya kama wiki moja. Wiki moja nikafanya majaribio, nikachukuliwa kwenye timu. Ilikuwa kipindi cha mwezi wa 10 kama sikosei, mwaka jana. Nikachukuliwa, nikaanza kucheza pale SKW, ndio mpaka leo mchezaji wa SKW.
Sawa sawa. Black Africa umeizungumzia hapo, klabu kutoka Namibia pale, ni miongoni mwa klabu kubwa tunazifahamu na tumepata fursa kuifuatilia, lakini sio kivile sana.
Ndio.
Mimi nataka nifahamu tu dili lako na Black Africa ilikuwaje? Ina maana wao wenyewe ndio waliamua kusema kwamba uende kwanza wakatumikie vilabu vingine afu uje kucheza na wao?
Ndio, niliambiwa kwamba niende kwanza nikatumikie na vilabu vingine kama hiyo Ramblers, halafu baada ya Ramblers wataniita. Lakini kwa bahati mbaya mpaka hii leo nipo SKW bado hawajaniita kwenda kwenye timu.
Ilikuwa ni senior team au ni okay, senior team ulifanya nao majaribio.
Ilikuwa ni senior team. Yeah, ndio. Ndio.
Okay, safi sana mtazamaji, senior team hiyo, ukimwangalia ni kijana mdogo tu lakini ameweza kupata fursa ya kuweza kupata na kufanya nao majaribio. Okay, mimi nachotaka nifahamu sasa kitu kimoja kuhusiana na future yako wewe kama Hans, kwa sasa hivi matarajio yako ni nini katika soka zaidi?
Of course kila mcheza mpira anakuwa na ndoto za kufika level kubwa zaidi. Tunamwona kama SAMATTA juzi kati amejiunga na Aston Villa. Of course na mimi pia na ndoto ya kuchezea Liverpool. Ni moja kati ya ndoto zangu kubwa sana. Lakini kwa hivi sasa kuna opportunity ya kwenda kufanya majaribio nchini Thailand ambayo imejitokeza. Siwezi kuiongelea kiundani zaidi mpaka kila kitu kikamilike, lakini kuna hiyo fursa ambayo imejitokeza na Mungu akisaidia tafika.
Sawa sawa. Ukiachana na hiyo kutoka Afrika kwenda sasa Thailand, kwa pale pale SKW ukiwa bado unaendelea bado wanaendelea kukufua na kukunoa zaidi ili ufikie katika ile ndoto yako ambayo ulioiwekea, uliopanga. Vilabu vya pale pale Namibia bado hakuna klabu nyingine yoyote ambayo imeshaonyesha nia au labda kumtuma mtu kwamba bwana Hans, bwana tunaomba tupate huduma yako hii kwa kipindi hiki hapa, labda kabla hujatoka huko nje?
Kuna timu inaitwa Athletic Club. Kwa bahati mbaya ni ina timu yake kubwa zaidi ni timu ya under 19. Kwa hiyo haina timu ambayo inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo timu nili turn down kwa sababu yani fursa ya kuichezea, yani mimi kwa level ambayo nilionayo nahisi na uwezo wa kucheza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kubaki SKW, na pia SKW yani sijamaliza muda mrefu sana. Na nikisema niondoke tena SKW kwenda tena timu mpya kuanza kuzoeana na makocha na hapana, niliona ni vyema nibaki SKW.
Una muda gani SKW hapo?
SKW nina kama miezi 4 5.
Miezi minne mitano. Okay. Mimi nataka nifahamu tu kwa upande wa utaifa wako. Wewe ni Mtanzania, wale ni wa Namibia na lazima watapeana fursa wao wenyewe kwa wenyewe pia. Vipi kwa upande wako wewe, wanakufahamu kama Mtanzania au waliopo pale wanakufahamu kama ni Mnamibia?
Wananifahamu kama Mtanzania sababu mimi kiukweli kule nisema nawakilisha nchi yangu na huwaga natembeaga na bendera yangu ya Tanzania hata kwenye mechi hivi nakuwaga na bendera yangu, ikitokea tumeshinda labda sana sana kwenye mechi za fainali. Ikitokea tumeshinda nakuwaga na bendera yangu na kombe letu tunaweka hapo, napiga picha nini, yani wajue kama mimi ni Mtanzania.
Kama saa magoli wanavyofanya kile.
Ehe, kwa hiyo yani wanajua kabisa kama mimi ni Mtanzania na ndoto ya kuiwakilisha Tanzania.
Sawa sawa. Okay, wanazungumziaje uwezo wako na kiwango chako kwa pale nyumba, kwa pale Namibia?
Kiukweli wana appreciate kazi ambayo nafanya pale kwenye team, ingawa kocha anakuwa anasema kwamba kuna potential nyingi zaidi, Cha muhimu ni kuendelea kujituma, kuendelea kuwa na spirit ambayo nilionayo ya kuendelea kutaka kujifunza. Yeah, wananizungumzia vyema zaidi nadhani.
Sasa haikuwahi kushawishika, labda ukashawishika ukamwambia bwana, embu Hansi, embu njoo kidogo uje na wewe kututumikie timu yetu ya taifa. Haijawahi kutokea hiyo kwako wewe labda, au kwambia bwana, kuleta mambo fulani hivi, si unajua?
Iliwahi kutokea mwaka 2018 kwa sababu timu yetu ya shule ilishiriki ligi ya vijana inaitwa Hopsol Youth League.
Hope so usually.
Kwa hiyo Hopsol Youth League ndo wachezaji wa timu ya taifa ya Namibia chini ya miaka 17 wengi wanachukuliwaga pale. Kwa sasa kulikuwa kuna mechi fulani tulicheza. Baada ya ile mechi kocha aliniambia kwamba kuna mtu ananiita. Huyo mtu alikuwepo ni mmoja kati ya representatives wa timu ya taifa ya Namibia. Aliniambia kwamba anataka niende kufanya majaribio pale kwenye timu yao ya taifa. Lakini nikamwambia kwamba mimi ni Mtanzania na siwezi kuiwakilisha Namibia. Lakini ilikuwa ni fursa nzuri ambayo pia nilikaa na mama, niliongea naye, tukasema kwamba hapana, siwezi kuichukua sababu mimi ni Mtanzania.
Sasa haikukuletea vikwazo vyovyote labda bwana, kwa sababu umekataa sasa Hansi, huku SKW na huku ulikopita huku hapana kabisa, yani lazima tukuweke vikwazo.
Hapana, haikuleta vikwazo vyovyote, namshukuru Mungu. Kila kitu kilienda smooth kama kilivyokuwa.
Sawa sawa. Wanalizungumziaje soka la taifa la Tanzania na soka lao kwa sasa hivi?
Of course kama kwenye kile kipindi cha AFCON pale shuleni kwenye timu tulikuwa tunataniana sana kama Namibia kumbuka walifungwa na Morocco, tulikuwa tunachokozana sana. Yaani kiukweli wanaheshimu. Ukiachana na hayo matani pia wanaheshimu soka la Tanzania lilivyo, wanaona kwamba kweli ni timu nzuri mpaka tumefika level ya AFCON. Hivi sasa tumeproduce mchezaji yupo Premier League. Yaani wanaheshimu kwa hivi sasa.
Sawa sawa.
Yaani wanaheshima nzuri sana kwa nchi yetu ya Tanzania.
Okay. Malengo yako sasa kwa Tanzania hapa wewe ni yapi? Kwa sababu uko pale Namibia unawakilisha nchi na umesema hapo mkichezaga mara nyingi hata mkichukua kombe unakuwa unavaa bendera, na nimekuona hiyo na nimeziona hizo picha mara nyingi ukiwa unacheza unachukua bendera yako unakuwa unaivaa ya Tanzania kuwakilisha uraia wako wa Tanzania.
Yeah.
Una mipango gani sasa kurudi hapa nyumbani?
Kipindi nilivyokuwa bado nipo hapa Tanzania, nadhani kipindi cha umri wa miaka 13, kipindi hicho nilikuwa nachezea timu fulani ya kanisa lakini inaitwa Upendo FC.
Mpendo FC.
Nilikuwa na ndoto fulani ya kuchezea Simba. Simba ilikuwepo ndo main aim. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa naangalia kina Juma Kaseja na pia nilikuwa nafanya mazoezi pale uwanja wa Karume. Nilikuwepo naonaga kina Kaseja.
TFF pale.
Yes. Nilikuwepo naonaga kina Kaseja na nilikuwepo very inspired. Nikasema siku moja mimi nataka nichezee Simba. Lakini nilivyopata hiyo opportunity ya kutoka kidogo, hiyo ndoto ya Simba ikaanza kuyoyoma kidogo, lakini bado ipo. Labda ikifika kipindi labda ndo kabla sija retire kwenye mpira, labda nije nichezee Simba. Lakini ndoto yangu kubwa hapa Tanzania ni kuiwakilisha nchi yangu kwenye mpira.
Sawa sawa.
Yaani kwenda kwenye mashindano nini, afu naimba ile wimbo wa taifa kwenye uwanja wa mpira. Yaani ile ni ndoto yangu kubwa sana kuja kuiwakilisha Tanzania.
Okay, sawa sawa. Ulishafanya communication yoyote na kiongozi yoyote ambaye yupo pale katika uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Tanzania Football Federation?
Kwa bahati mbaya bado sijapata mawasiliano yoyote, lakini wakinihitaji mimi niko very willing kuchezea timu yangu ya taifa.
Sawa sawa. Okay, mtazamaji wa Global TV, huyo anaitwa Hans Benson, anatoka kule Namibia katika klabu ya SKW ambayo kwa sasa yuko pale, lakini soon tu Mungu akijalia, mambo atakapokaa vizuri, ataondoka pale Namibia, ataelekea huko in Thailand kwenda kufanya majaribio.
Thailand.
Lakini pia jambo lingine ambalo amezungumzia kuhusiana na timu ya taifa, lakini pia amezungumza kidogo kwenye upande wa klabu ya soka ya Simba, na yeye ni miongoni mwa matamanio yake ni kuja kuretire akiwa Simba. SAMATTA alisemaga hilo. Kwa hiyo maana unataka kwenda sawa sana SAMATTA anavyosema.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana kwa hapa nyumbani Tanzania ambaye unamuwatch sana ukiwa hapo nyumbani kule Namibia?
Kwa hapa ambao wanachezea Tanzania, naweza kusema Haruna Niyonzima.
Yeah.
Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye nikimwangalia anavyocheza, yani ana style fulani ya mpira ambayo yani naipenda sana.
Haruna.
Akina Haruna Niyonzima, kuna Kagere, yeah, ni wachezaji ambao nawafuatiliaga sana.
Wa Kitanzania kama wa Kitanzania.
Ukiachana na hao wakina Meddie Kagere ambao wanatoka Rwanda, sijui nani huyu mwenzake Haruna Niyonzima. Sasa tuwazungumzie wale wa Tanzania wenyewe unaoangalia.
Watanzania kama Watanzania, kuna Yondani, ingawa yeye ni beki, lakini ile leadership yake pale uwanjani, nakumbuka nadhani aliwahi kuwa captain.
Yani captain hata hivyo klabu ya Yanga, lakini pia hata timu ya taifa mara moja amekuwaga mara nyingi captain.
Yes, ile leadership skills zake ambazo anakuwaga nazo pale uwanjani ni kitu ambacho pia waga nakiangaliaga sana kwa Kevin Yondani, na ni kitu ambacho nakipenda. Yaani nikimuona ile amevaa ile armband nakuwa najiimagine siku moja na mimi itakuwa mimi nawakilisha Tanzania.
Sawa sawa. Okay, na mwingine?
Wengine zaidi ni vijana kama kuna Kevin John, kuna kijana mwingine anaitwa Daud Abud.
Dauda Bud.
Daud Abud, lakini huyu Daud Abud sidhani kama anakipiga hapa Tanzania, nadhani anacheza Marekani au kitu kama hicho.
Dauda Bud.
Ndio.
Ah, okay, sasa ni unafanya naye contact pia.
Kwa bahati mbaya sijawahi kuwasiliana naye, lakini waga namuonaga kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa sawa. Haya, mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokujuza, ameweza kuzungumzia pia mengi sana. Neno la mwisho labda kwa watazamaji ambao wanaona soka wa Tanzania, una kitu gani cha kutaka kuwaaminisha sasa wewe kama Hans?
Mimi kama Hans.
Yeah.
Kiukweli mimi ambacho naweza kusema ni kwamba ningeomba tu muendelee kutusupport sisi vijana, kwa sababu changamoto ni nyingi kufikia lengo ambalo tunataka kufikia, na kuna vijana wengi hapa hapa nchini, wengine wapo nje ya nchi. Cha muhimu ni kuzidi kuwahamasisha, kuwapa moyo kwamba wanaweza, kwa sababu kuna tendo, yani kuna tabia fulani ambayo kwamba yani nikisema mimi nataka kuwa mcheza mpira, yani wanaona wa kazi gani huyo, eh? Naona hivi SAMATTA ilivyotoka kidogo imekuwa kama fursa kidogo, watu wameanza kuona kwamba oh, kumbe soka pia linalipa. Kwani tuzidi kuwapa moyo vijana, especially hapa waliopo hapa nchini, tusiwakatishe tamaa, kwa sababu yani wanahitaji sana support. Changamoto ambazo tunazipitia ni nyingi, lakini mnavotupa support, mnavotupa moyo kwamba tunaweza, ni kitu ambacho hata tukipitia hizo changamoto yani tunasema okay, kuna hii support nyuma yangu na nitafika tu, hata changamoto zitaisha.
Sawa sawa. Siku moja nitatamani nikuone kwenye timu ya taifa. Uko tayari?
Amen, asante sana. Yeah.
Haya, sawa sawa. Nashukuru sana kwa time yako pia. Niseme asante sana kwa wewe pia mtazamaji kuendelea kwa pamoja nasi kupitia Global TV. Ni sehemu sahihi kabisa kwako wewe kuweza kuwa pamoja nasi kuendelea kufuatilia matangazo mbalimbali yanayojiri kupitia hapa Global TV. Nikutakie tu uangalizi mwema wa vipindi ambavyo vinavyoendelea vya hapa hapa.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.